Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kaida kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama ya leo, saa kama ya leo, haswa na leo ni siku tukufu ya nisfu Shaaban. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu, atukidhie haja zetu, atutatulie matatizo yetu. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale waliotuhusia dua Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Leo tumekamilisha nusu ya Shaabani. Ilianda moya imefika 15 na haina budi itafika 29 au 30. Lakini suala, tumejiandalia nini kwa hizi siku zilobakia kuiaga Shaabani na kuipokea Ramadhani? Itakuwa si haki wala si ubinadamu. Mgeni ametoka amekuarifisha iwaja, atoka mbali, na usimwekee mapokezi ya aina yoyote. Sitarajii kwamba lau atarudi tena kwako atakuja hana budi, ima ni mwanao atakuja kutizama ni mzazi wake, au ni mzazi amekuja kumtazama mwanawe. Lakini kusema mimi natamani kwenda kwa fulani kwamba nikifika ile reception ninayoipata yastahiki na mimi ile sehemu ninayotoka. Na kawaida kila mmoja humpokea mgeni kwa kadri ya kumjua ule mgeni mwenyewe kwake yeye ana cheo gani. Ikiwa ni mtu tu wa kawaida tu, au ikiwa ni ule idha halla thaqilu fi ardhi qaumin fama lisakinina siwa rahilu, khalas utakwenda kumpokea na huku umeshika pua, sijui ataondoka lini. Hali huwa namna hiyo. Kuna ule mgeni hutaki akupe habari kwamba mimi naondoka. Manake habari nzito kwako wewe ni pale akiingia tu kisha kumpokea akwambie bwana, lakini mimi sitoka sana. Ah! Salala, siku nyingi hujaja na waja hivi kutungia tu na kutoka. Waarabu wana msemo wanasema al-khuruju qabla ad-dukhul, mwanzo ingia wewe upanga kutoka huingia. Lakini kuna na wageni, wewe mwenyewe utamuuliza inshallah hutochelewa. Maana mimi nilikuwa na kisafari, mmebakia tu kungoja wewe. Sasa kuna mgeni Mwenyezi Mungu yatuletea. Mimi na wewe tumepanga mapokezi gani? Ala ilmin, na tujue ikiwa wewe humuhisi, yeye anahisi anavokuja anapokewa vipi na kila mmoja wetu. Tukijitia sisi ni wale ambao tuambiwa ni hamnazo, kwamba Ramadhani itakuja itaondoka. Wewe waona yaja yaondoka, lakini yaja na habari na yaondoka na habari. Ikiwa hii Ijumaa leo imekuja na ikiondoka yapeleka ripoti, nayo kila wiki yaja, itakuwa Ramadhani ijao kwa mwezi mmoja yaja, na ikirudi yarudi na ripoti.
yaelewa ni watu gani ambao kwamba hivi sasa lahum shaghafun wa lahaf, waterema na kushasha Ramadhani hiyo, Ramadhani hiyo, Ramadhani, marhaban ya shahra Ramadhan, murahab murahab ya Ramadhan. Na kuna watu haya bwana, sijui itakuwaje na Ramadhani yao. Haya, Mungu atatusaidia. Manake ni janga, ni jukumu, ni shida, ni tatizo, ni mzigo. Subhanallah. Sasa vipi hali yako ya ayuhal mumin, e mumin, namna gani umejiandaa? Istidadak liistiqbali Ramadhan, una maandalizi gani kuipokea Ramadhani? Ukiiandalia itakuja, usipoiandalia pia itakuja, lakini hanian liman istaadda lah, kufurahiwa ni yule ambaye kwamba ameiandaa. Na siku zote kitu kijiandalia nacho hakiwi kizito kwako wewe, lakini kile kikikusurprise, mgeni huyu samba amekuja bwana, hakuna hata blue band, hakuna hata jamu, umedangamanikiwa, sijui hata nitatoa wapi chakula saa hizi, masupermarket pia ameshafungwa, haiwakupa kazi sasa. Lakini ule mgeni ambaye kwamba wewe ushamwandalia, unajua huyu waja na ukamuelewa tena, ana sukari, chai utajua utaipika vipi, ana pressure utajua chumvi utakisia vipi, ana basili utajua pilipili pia utapima kivipi. Yani una details zake yeye, hakusumbui tena. Lakini sasa ule mgeni papa ghafla huyo ameingia, maana nkwete maji, mimi sina maji ya kisima. Subhanallah, atatoa mineral water size. Kulete chai ina sukari, mimi sipendi chai ya majani mingi. Hasa kazi sasa, ongeza maji upunguze. Kulete wali, umetia chumvi, umetia nazi, ewe hata kutafashi hapo hapo nini? Huna maandalizi ya kumpokea ule mgeni na huna taarifa ya anachopenda ule mgeni na asiyopenda. Sasa huyu mgeni iwaja, taarifa unayo kwanza we, au hujui kamwe kama baada ya mwezi huu Ramadhani? Maana wengine mpaka kufungue taa pale ndo ajue kumbe Ramadhani karibu leo mandhari. La ilaha illallah, haisi kamwe hiyo mwezi ngapi? Hayo kama labda hakusikia tukitaja mwezi 15 wa Shaabani hangejua. Ramadhani haikutukuka kama Ramadhani kama Ramadhani. Maanake jina lenyewe limeitwa Ramadhani. Ramadhani kwa hili jina wenyewe watuambie limekuja kwa maana mawili. Maana mamoja kwamba mwezi wenyewe ulikuja wakati wa joto, minar ramdha kalmustajiri binari minan nari ila ramdha, kalmustajiri minar ramdha ila nar. Mtu ukimbia yua humchoma akakimbia kwenye makaa ya moto. Sasa Ramadhani ile ardhi iloshika moto. Sasa katika kugawanywa mwezi, mwezi huu katuka wenyewe ni wakati jua kali, ukaitwa Ramadhani. Mfungo sita ni mwezi ulikuwa na wakati wa makulima, ndio ukaitwa Rabii, mwezi wa mavuno. Katika mavuno mazuri yaliyovunwa ni kuvunwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ima imeitwa namna hiyo, wengine lakini wakapanua mashahada wakasema imeitwa Ramadhan kwamba ni mwezi wa moto, yani huchoma madhambi. Ule moto ulionao si wa kukuchoma wewe, wa kukuchomea madhambi. Sasa huu mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu kwa hikma yake alitaka kuweka ibada moja katika ibada muhimu sana za nguzo za Kiislamu. Tunajua kwamba nguzo za Kiislamu ni tano. Ile moja ni ya kutamka, nne ni za kufanya, swala, ya pili zaka, ya tatu saumu, ya nne hija. Hizi ibada zimewekwa lengo ni kwa faida yetu sisi. Wakati mimi na wewe tunapoifanya ibada, Ile ibada haifaidiki, lakini mimi nafaidika na ile ibada. Wala ule aliyeweka ibada hafaidiki kwa ile ibada tufanyiao. Mwanadamu anapokuambia nifanyie kitu fulani, hawezi kukwambia ila ni kwa faida yeye your benefit. Nikupe mfano. Utaona sasa hivi atakuja mwanasiasa akwambie mimi nitaka kuwafanyia, mimi nitaka. Tumuulize swala fupi tu, wewe wafaidika na nini kama ukiwa mbunge? Mimi sina haja ya faida yoyote. Haikubaliki. Mwanadamu akwambie fanya kitu yeye habenefit ndani yake, haiwezekani. Ila ikiwa lile akwambialo fanya kwa ajili ya nani? Allah. Lakini laki ya ubinadamu na laki dunia lazima yani mfaidi wa kwanza ni yeye. Bwana, mimi nimeona bwana, nyinyi mwapata shida, nyinyi mwapata matatizo, nyinyi mwapata nini, mimi nataka kuwaondoshea matatizo. Shida atakazokuletea yeye pia hata katika kamusi hazimo. Ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kitu amekiweka akatuambia sisi tufanye ila ni kwa faida yetu sisi, ila ni kwa natija yetu sisi. Ima faida ile yajulikana iko wazi au haijulikani, lakini wewe mwenye akili wataka uwe, ukiwa wewe kweli ni mtiifu kisawasawa na wamuamini Mola wako kisawasawa, lazima useme Mola hangeniamrisha ikiwa hakuna maslahi juu ya jambo kama hili. Lakini hakuna jambo Mwenyezi Mungu ameliweka halina maslahi kwetu sisi. Hikma ya Mwenyezi Mungu kutuwekea saumu ni muraqabatun nafs. Tuweze namna gani tuweze kutunga nafsi zetu katika kufuata haya maamrisho. Wajua leo mtu ukimwambia bwana pombe ni haramu, atakwambia pombe ni haramu, lina madhara, utalewesha. Zinaa ni haramu, akwambia zinaa ni haramu, wewe utazini vipi na binti ya mtu, utazini vipi na ukhti ya mtu, utazini vipi? Yani atakutolea zile sababu. Kuiba ni haramu, utatukua vipi mali ya watu? Lakini mwambie mtu ambaye kwamba bado hajasilimu, mengi ya Ramadhani, mwambie bwana usile. Ah, kwa nini asile tu? Ah, kwa nini sasa mimi nsile tu? Kwani haramu mimi kula? Usile Ramadhani, usile. Ramadhani nsile, kwa nini nsile? Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika vitabu vyetu kwamba ametuharamishia vibaya, ametuhalalishia vizuri. Sasa wewe na wewe waje hata vizuri pia waniharamishia. Nipe sababu ya kunambia mimi sinwe maji, usile bofulo, usile nyama, nguruwe linambia na madhara, sijui nini zina madhara. Sasa na bofulo pia na wali na sima na maharagwe na chapati pia umeniambia mimi nsile. Nipe. Sasa ikiwa hakuna muraqabatun nafs, angalia hichi ni cha halali, kwa nini mimi nikatazwe? Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani hakutukataza kufanya haramu, atukataza la natanawalu almubahat, kitu ambao ni mubaha wewe ufanye, sifanye. Sasa muraqabatun nafsi yaja vipi ikiwa wewe Mungu amekukataza ambacho chafaa na ukaweza kukubali, kwa nini ufike ufanye ambacho hakifai wakati umeweza kuacha ambacho chafaa? Huu wali hauna tatizo ndani ya Ramadhani, ni ule ule wali, lakini usiule ikiwa ni mchana, ukakubali. Haya maji ni yale yale, lakini usinywe mchana, ukakubali. Kwa nini washindwa kuacha kusengenya? Kwa nini washindwa kuacha kuangalia manadhiri muharramat, kuangalia maangalizi ya haramu? Kwa nini washindwa ugombane ndani ya Ramadhani? Kwa nini washindwa ufanye biashara ya haramu ndani ya Ramadhani? Wewe umekubali. Kiakili ilikuwa mtu ndani ya Ramadhani haina haja tena kuambiwa usisengenye. Khamsun yuftirna saim, mambo matano huharibu thawabu za mwenye kufunga. Mtume swalla sallam aseme man lam yadaa qawla zur Wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ikiwa umeweza kuacha kula ambao ni kitu mubaha na ni faida kwa mwili wako, kwa nini waacha kushindwa kunena mabaya? Sasa muraqabatun nafs, wewe uko peke yako, hakuna kuonao. Frijini maladha wa tabba, fi thalaja, kwenye friji lako maladha wa tab, lakini haikupi kwamba nani ataniona nawe hata nkukumia, kwa sababu mimi najua kwamba kuna yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful, ambaye kwamba ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Kikiwa kiko ndani ya kifua akijua, je kile ndani ya kifua? Sasa ukaata kwa ajili yake yeye tu Subhanahu wa Ta'ala, na umeata ambacho ni kitu si madhambi kukifanya. Hichi ni madhambi, kwa nini washindwa? Hichi ni madhara, kwa nini washindwa? Muraqabatun nafs. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoifaradhia saumu alitupa maelezo haya, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kufaradhiwa kule kule, wa zamani walifaradhiwa na sisi tumefaradhiwa. Na wa zamani kama wanavyozungumza wanazuoni, kama kutiba ala alladhina min qablikum, yani imma min qabli ummati Muhammad au min qabli an yukhlaqa Adam, kwamba saumu imefaradhiwa Adam hajaumbwa, wamefaradhiwa viumbe kabla yetu sisi. Na leo imethibiti kwamba viumbe pia visokuwa binadamu vafunga. Ukitamali wewe, hawa hayawani wana design zao, kila hayawani wana design ya kufunga. Utaona kuna kuku siku fulani hulalia mayai haondoki, siku moja, siku mbili, siku tatu, siku hiyo hoyo akatoka. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa hodari wa kuumba, ule kuku akilalia mayai humtia zitetere. Kuna wadudu siita kunewe, wale kunewe kwa humuwasha sasa zozote ile kujikuwashwa kuikuna kuna, kumbe ndo huyageuza yale mayai yasikae upande mmoja. Subhanallah, ule kuku afanye zitetere ila kilalia mayai. Wale zitetere si kwa ajili madhara kwake yeye, kwa ajili ya manufaa ya yale mayai. Sasa ule kuku watalalia mayai siku mbili tatu, uko kwenye saumu. Wewe angalia, kuna miti siku fulani hayana tena mayani. Taulize uko haya, ule mti siku zile umefunga haunwi maji. Mpaka kuna siku zake khalas utauona hona umehuika. Sasa idi tayari kwao kula kuruka. Vitu vingi Mwenyezi Mungu ameviandikia vina saumu. Au kama kutiba ala alladhina min qablikum, kabla yetu sisi ummati Muhammad, umma uliotangulia umefaradhiwa, lakini kwa malengo fulani, la'allakum tattaqun. Mukifunga ni hakika mutaepuka shubuhat bil yaqiniyat, la mutaepuka shahawat na shubuhat bil yaqiniyat, na tutaepuka shirki kwa tauhid. Tukifunga kisawasawa, lazima zile zitu ambazo kwamba ni shubha shubha au ni kitu ambacho ni matamaniwa, kwa kujua kwamba mimi nikikiacha hichi nitapata tikaya, kinga, wikaya, protection. Na saumu imethibiti mambo mawili ndani yake. Saumu imethibiti ni tiba kimwili. Weangalieni saumu watu wafungao mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 katika kila mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia tule sahaba, usiate siku tatu katika kila mwezi. Leo wamekuja madaktari wakatamali, kwa nini Mtume aambie watu fungeni kila mwezi, tena siku specific hizi 13, 14, 15? Wakakuta hizi ndio siku ambazo kwamba damu tahiju, yani damu hubura mwilini. Ule mwezi ukiwa mkubwa hukusababishia wewe damu ibure, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, na ndio siku talaka nyingi hupatikana siku hizi, Na ndio siku watu wengi huteta siku hizi, na ndio siku ugomvi mwingi hupatikana katika siku hizi. Sasa Mtume akanena funga. Ukifunga kwa kuwa wewe huli, ile damu huwa iko luzi, hupatikana na matatizo ya pressure, matatizo ya hasira. Wenye pressure hizi siku tatu hizi ndo pressure huwa ziko more extraordinary, zimefunguliwa speed governor na ikiwa hula. Sasa saumu imethibiti ni tiba. Ujerumani wana hospitali hawana panadoli wala sprini wala nini. Watakuangalia maradhi yako, watakwambia wewe yataka ufanye, wao huita diet, usile kwa muda masaa fulani, lakini ni hiyo saumu. Sasa kuna wenye kufungishwa masaa 22, kuna wenye kufungishwa masaa 19, kuna wenye lakini wao hakwambii funga. Watakwambia we hivi ulivyo kucontrol hizi cholesterol sijui ndo nini, yataka ufanye diet kadhaa kadhaa kadhaa. Hawana tiba ya kukupa tembe hata moya, watakukontroli kwa saumu. Wao hataki kusema si ukontroli watu kwa saumu, lakini wanakukontroli kwa saumu. Hii ni kiafia, hii si muhimu. We ishi usipate maradhi miaka yote, lakini mauti humaliza afia ya mwenye afia, na mauti humaliza maradhi ya mwenye maradhi, mauti humaliza furaha ya mwenye furaha, mauti humaliza hasira ya mwenye hasira, mauti humaliza kila kitu. Uzuri wako mauti atamaliza, uovu wako mauti atamaliza, starehe zako mauti atamaliza, dhiki zako mauti atamaliza. Sasa we ishi huna dhiki utakufa, ishi dhiki hula dhiki utakufa. Lakini natija kubwa si kuwa hutokuwa mgonjwa au utakuwa na afia. La'allakum tattaqun, utapata takwa, utakuwa karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Saumu itakuweka karibu zaidi upate umjue Mola wako, na hili ndio alhadafu alasma likulli aqil, lengo kubwa kwa kila mwenye akili ni vipi atamjua Mola wake. Wallahi ndugu zangu, atakayetoka hapa duniani na hakumjua Mola wake, huyo amepata hasara. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, waliman khafa maqama rabbih jannatani, janna fi dunya wa janna fil akhirah. Kuna pepo hapa duniani, na ikiwa hukuingia pepo hiyo hapa duniani, nafasi ni chache sana kuingia huko akhira. Pepo ya dunia maarifatullah, jannatu dunya maarifatullah. Pepo ya dunia ni kumjua Mungu. Na ajabu, amjuae Mungu hatapendi tena kuwa mbali naye. Haiwezekani mtu amjue Mungu kisha apende kuwa mbali naye. Kila ukimjua wazidi kupata utamu, wazidi kuwa wewe saa zote wataka kuwa karibu na yeye. Al-Khalifatu Al-Khamis Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayhi alikuwa akisema, inna li nafs dhawaqa tawaqa kullama dhaqat taqat. Minna nafsi hodari kuonda, kila ikionja hutamani zaidi, yani kuonja mema, kuonja mazuri. Kila ikionja zuri basi hutamani zuri zaidi, kufanya la zaidi. Tujiulize sisi nafsi zetu, yuwa tamu tu, yuwa testi za wali wa fulani umtokea nazi, samaki wa fulani sijui chakula cha fulani. La, hizi ibada zina ladha, na ukionda ladha yake khalas, husikii tena ladha ya hivi vitu vingine, huoni tena kitu chenye ladha kama hicho. Na ndio kwa Mtume swalla sallam akimwambia Bilali, arihna biha ya Bilal, arihna wajuilat qurratu aini fi sala. Khalas, jito lake halitulii ila akiwa ndani ya swala. Sasa Ramadhani ndugu zangu yaja, na Mwenyezi Mungu atuambia kwamba tumewekea hii ni swaumu la'allakum tattaqun. Ndugu zangu, bila shaka lau kukatoka tangazo, jamanini, sawirisha. Wajua wenyewe na kaida yasema, man sahhat tasawwuruhu sahhat harakatuhu, man sahhat tasawwuruhu sahhat harakatuhu.
Mtu akiwa na picha katika bongo lake ya jambo fulani, ile movement yake pia huwa ina natija nzuri. Mathalan, wewe watoka wenda mahala fulani kukutana na fulani, na wamjua ule utakayekutana naye ni kadhaa na tabia kadhaa kadhaa kadhaa, khalas uwe wenda na una maalumati ya kila kitu, wajua mimi naenda kufanya nini na nini na nini. Mimi naenda kupambana naye, najua ni mkorofi, atanitukana. Wewe watoka, lakini wajua leo wenda tukanwa. Lakini bwana, kuna jamaa ameniita atakutana na mimi, kukutana na mimi ataka nini? Atasijui. Wamjua jamaa mwenyewe, atasimjui. Sasa wewe wenda, lakini wenda hujijui jui. Ni kweli si kweli? Mimi nenda najua mtu ameniita, mtu gani simjui, ana tabia gani sijui, ataka nini sijui, basi mimi nenda sijijui jui. Ile movement yangu ni movement ambayo kwamba siwezi kuisifu ni movement ya aina gani. Lakini mtu amekupigia simu, halo, salamu alaykum, salam, nani? Mimi fulani. Ah, salama bwana, alhamdulillah bwana, njoo bwana, nimepata pata zare kidogo. Kusikia bwana, juzi nimepata kuna ardhi yangu kule bwana imetakiwa sijui na nani, pata milioni 60, ndio kuangalia nawe milioni 3. Hele legu lako wewe namna uendavyo utakuwa ukaenda hii. Hata ukagongana, hata wewe uisi, kwa sababu ile movement ambayo kwamba wenda nayo wewe, wenda na picha kamili unayo katika nini? Akili yako. Sasa sisi hivi sasa twenda ndani ya Ramadhani. Sura yetu katika Ramadhani tuifikiria nini? Kutokula. Si twenda ndani ya Ramadhani, lakini wewe fikira yako wafikiria Ramadhani ni kitu gani? Sikiliza. Hebu swawirisha. Swawirisha. Una deni wewe milioni 30 wadaiwa na benki ukupigia simu kila saa, polisi ukupigia simu kila saa, kitengo cha utafiti cha kila saa, sijui wezi zikusanya zile. Mtu akaja akakwambia, bwana, mbona una dhiki namna hiyo? Kwambia bwana, ni hata madeni yamenikoma hapa, auctioneer wataka kuniuzia sijui fanicha zangu, sijui nani, sijui. Sasa akamwambia, sikiliza, mimi niko tayari kukusaidia, lakini kuna jambo fulani ili ulifanye muda wa mwezi tu, mimi yote hayatayamaliza. Kweli kweli, na wewe muamini ule mtu kweli, utashindwa kufanya wewe ile atakalo, wanawajua ndio kukuondosha zile dhiki zako zote? Utashindwa? Abdul Malik, utashindwa? Sasa sikiliza, kama deni wewe kwako ni nzito, dhambi je? Dhambi si nzito? Si nzito dhambi? Tatizo si nzito. Kama ni nzito, sikiza Mtume atuambia, man swama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama. Ya salam, ya salam, ya salam. We funga tu Ramadhani, lakini imanan wahtisaba, funga ifungike siku 30 tu, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Unaja tena kushika tasbih, Mungu nisamehe, ile Ramadhani khalas, futa kila kitu. Lakini suala, je, dhambi ni nzito kwetu? Hapo ndipo suala. Kama ilikuwa ndeni kweli, kama walivyotupa shekhe mfano, mimi ningekuwa tayari. Yaani lau tukatangaza afungae siku 30 benki haitomdai tena, tutafunga sana. Deni bwana, wewe huisi hasa benki fulani zile zikikudai, wewe huisi watiriri. Dhambi si nzito? Subhanallah. Sasa shati wewe tasawuri yako iye kwamba yale deni, zile dhiki nilonazo, zile shida nilonazo, yale makero nilonayo, ya nini? Ya dhambi. Ofa hiyo ya kupata msamaha, ofa hiyo ya kupata msamaha. Man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Na haina kazi ngumu. Ikiwa umeweza kujizuilia na mubahat, kwa nini usiweze kujizuilia na muharamat? Manake Ramadhani haikuzidi jambo la zaidi.
Hakuna jambo la zaidi ambalo kwamba limezidishwa ila ni mubahat. Baadhi ya mambo ya mubahat ukaambiwa khalas usile kuanzia wakati fulani mpaka wakati fulani, lakini ikiingia wakati ono khalas endelea. Na sisi alhamdulillah huku kwetu hatufungi zaidi ya masaa 13, mwisho masaa 13. Siku hizi alfajiri huingia saa 11, utafunga mpaka 12:30 umefungua masaa 13. Ndani wetu funga masaa 16 na 7. Ndani nani? Ona watu kutoka huko Gereza mmemtamani mama, hakumtamani mama, amekimbia masaa. Mama atamani mpaka Ramadhani. Lakini haya ndoni fanyeje? Pia karibuni siabu kwa kumwangalia mama Ramadhani. Khalas masaa 13 washindwa kuata mambo ambayo kwamba ni ya Muharram hata nje ya Ramadhani. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema in lam tughfar lahu fi Ramadhan famata. Ikiwa wewe huwezi Ramadhani pia kuweza kupata ofa ya msamaha, huwezi kuupata ule msamaha, watarajia upate lini wewe? Kwa sababu gani? Najidu ala alkhairi awana. Ramadhani ni msaada mkubwa katika khairi. Ramadhani ni msaada mkubwa, yani ni energy kubwa sana, lakini lazima tuwe na picha, tasawur, tuwe na vision. Leo kuna vision ya 2030. Sisi Waislamu tunataka tuwe na vision ya Ramadhani. Umeipangilia nini Ramadhani? Lazima uipangilie. Usiate ukasema aya Ramadhani yenyewe itanipeleka, au utapelekwa na wavivu. Pangilia. Ni wakati gani mimi kazi zangu zitakuwa ni kazi gani? Asubuhi nafanya nini? Nikitoka kazini nafanya nini? Swala nitaswali wapi? Darasa nitasikiliza wapi? Kulala nitalala time gani? Ikiwa ni nyumbani nitakaa na watoto wangu wakati gani, au na familia yangu wakati gani, na wao wajishughulisha na jambo gani? Shati uwe na program mutakamila, barnamij kamil, ndio utafaulu. Lakini ukisema Ramadhani yenyewe itakupeleka bwana, ile yenyewe bila Ramadhani automatically utakwenda kukumbana na wale wao. Hukwambia tena mimi naenda msikitini kujipumzisha. Yaani yeye msikiti ameufanya ni lodging. Kwenda pale Shibu, mashallah kuna kipepo kizuri. Haungetiwa na AC hapa, si ungejawa lalaji. Situkue nafasi ya Ramadhani, ni nafasi ya mapumziko, ni nafasi ya kuifanyia kazi. Mwezi mmoja tu. Wewe umefanya kazi miezi 11, hukutosheka, haikukinaisha miezi 11, utakinaisha huu mwezi mmoja. Hele, jifanyie kazi wewe kwa faida yako wewe. Humfaidishi Mwenyezi Mungu kitu, wajifaidisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuupatilize, lazima tuwe na picha. Huno utakao kuupatiliza una natija gani, ina faida gani? Kama nilipotoa mfano wa kwanza, mgeni anayekuja, wewe kwako wewe wamchukulia ni mgeni aina gani, ana umuhimu kiasi gani, ndipo utaweza namna ya kumpokea. Sasa umempokea wewe, utafaidi na nini na mgeni kama huyo? Mwate aje bwana, na kompyuta yangu ina matatizo, mashallah ule hodari ataniformatia niweke tena software mpya, sijui nina TV zangu, nina dishi langu, atanichunia niweke channel mpya, sijui nina nini, sijui nina nini. Yani wewe wastathmir, uta invest na ule mgeni uliompokea Ramadhani. Umepanga kuinvest vitu gani ndani ya Ramadhani? Ni mwezi wa investor. Lakini kuna watu fikra yao sasa ndio wakati mimi kulipa kodi za mwaka mzima. Ajua yeye mimi mwezi huu ni biashara tu, yeye bana, mimi Ramadhani tayari sitaki matezo. Sasa ndio kipindi chetu cha kuuza. Sasa ndio hukujakatazwa, lakini uyuwe pia ndugu yangu, ndio kipindi chako, ndio kipindi chako cha kupata msamaha wa dhambi zote. Huwezi kuzipata kipata nafasi hii ila katika Ramadhani. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje, ba'uda man adraka Ramadhan walam yughfar lah, aekwe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Amepata ofa ya Ramadhani na hakuweza kupata msamaha kwa sababu hakuijua Ramadhani ni nini, hakuitambua Ramadhani ni nini.
Yeye alitukua Ramadhani ni mwezi wa kufuturu vyakula tofauti tofauti. Ramadhani ni mwezi wa kuweza kula vitu ambavyo kwamba huli ndani ya Ramadhani. Sasa ndio wakati wa matambi, ndio wakati wa matambi za mapapayu, tambi sijui za nini, tambi, matambi matambi yote. Yaani kuna watu sasa Ramadhani ndio wakati wa kuweza, wasema ndio wakati wa kuweza kula vyakula ambavyo walikuwa siwezi kuvila katika miezi mingine. Sio tukulia Ramadhani ni mwezi wa kula. Haya ni makosa. Na sisi kuona kwamba mtu Ramadhani akupendaye ni yule akualika alikao. Mialishi mingine hukupunguzia nafasi ya kufanya ibada. Mtu mathalan wewe uketi karibu na Shibu, mtu akualike Nyali, unachotara wewe? Mwambie namna kualikana siku hizi kuna aina nyingi. Kwa M-Pesa pia zakakualika. Hata kupunguzia safari ya kwenda. Wewe kwanza ukitaka kwenda kule hata kama una darasa la alasiri uwezi. Maana yake hiyo jamu mpaka ukaketi tikafu Nyali pale bridge pale. Utaketi bridge kwenda, uketi bridge kurudi. Jipunguzie wewe mwenyewe. Kataa kila ukiona kitu ambacho kwamba hichi kitanisababisha mimi kukosa fadhila na faida na natija ya mwezi wa Ramadhani. Kile ukipika cha Ramadhani hata nje ya Ramadhani unaweza kukipika, lakini wallah zile kheri ambazo kwamba zapatikana na Ramadhani hazipatikani katika miezi mingine ila katika Ramadhani. Mwambie ni alika baada ya Ramadhani. Mtaka thawabu bwana, man fatara saiman. Kufuturu pia, kwani alfu haifuturishi? Zaidi ya futari tena itakufuturisha, na pengine utanunua na dawa, pengine baada ya kufuturu pengine utaka na dawa. Mtu zingine anaweza kukualika ukenda upija pija, ukirudi umevimbiwa shilingi 10 ya kununua ino huna. Zile za kula zikakutumbukia nyongo. Kwa hiyo kuwa na program. Angalia mimi hili litanirudisha, litanikosesha kusoma juzu ngapi kwa siku? Mimi naweza kusoma juzu ngapi? Kuna watu miskini hata Ramadhani hawana hadhi katika Qur'ani, hawana nafasi ya kuisikiliza, hawana nafasi ya kuisoma. Kuwa na wakati, jitengezee mwenyewe nafasi ambayo kwamba waona hii mimi nitafanya mambo ambayo kwamba sitoweza kuyafanya ila ndani ya Ramadhani. Najipangie ibada zako za siri. Siku hizi tumekuwa hatuwezi kufanya ibada ila misikitini tu. Swala za tarawehe sawa, imewekwa ni jamaa, lakini swala za tahajudi, angalia kuwa na wewe na tahajudi baina yako wewe na Mola tu. Sasa wakati umwambia hapo mtu mimi naswali tahajudi kule wapi, ankulaiye Azhar, mimi naswali tahajudi Azhar, nimekuwa tena swala ya siri hiyo. Tahajudi imewekwa swala ya siri. Kila ukiweza kuswali siri ni bora. Waambiwa hata mkeo wewe swali kwake na yeye swali kwake, asikujue ila Mola wako tu. Ni swala ya privacy wewe na Mola. Wallahi swali msikiti wowote thawabu zake haziwezi kufikia kama ukiswali chumbani kwako tahajjud. Swali msikiti utakao utashindwa na ule anayeswali chumbani peke yake. Kuwa na ibada ambazo kwamba hakuna anayezijua ila nani? Mola wako. Wewe kila kitu mpaka mimi siwezi bwana swali peke yangu bwana, mimi sipati khushui. He, jilazimishe, utaweza lini? Kipi kinakukosesha khushui? Kumbuka kifo, kumbuka makosa aliyomfanyia Mola, utapata lini wewe kumlilia? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka saumu na akatuambia hikma yake, la'allakum tattaqun, ay nattaqil maasi bitaa, tutaepuka maasiya kwa taa. Hakuna njia ya kuweza kukuweka mbali na maasiya kama taa. Usisikie sema ngoja bwana mwenyewe nina stress, nije nende mahala kidogo nikapunguza stress. Alikwambia nani upunguza stress bila taa? Mwenyezi Mungu alituambiaje katika Qurani? Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Sikiza, wale ambao kwamba amanu na nyoyo zao tatma'in, hutulia bidhikrillah, kwa kila ambacho kwamba unachokiona cha kukumbusha Mungu au kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kisha akaeka wazi sasa, ala. Si watu wa Mombasa wapenda kusema ala, ni hivyo maanake Mungu akwambia ala kimombasa aswa uelewe. Oh, ala vipi? Bidhikrillah, ni peke yake, hakuna njia nyingine.
Ni bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kama Mwenyezi Mungu alinena ala tatma'innul qulubu bidhikrillah, ala bidhikrillahi, ametanguliza hapa kusudi kwamba hakuna njia nyingine, no way, huwezi kuipata njia ya kuweza kupa peace of mind ila dhikrullah. Qur'ani ina uslubi, haizungumzi tu hivi hivi. Ilikuwa yaweza Mwenyezi Mungu kunena ala tatma'innul qulub bidhikrillah, jua basi nyoyo hutulia kwa kutaja Mwenyezi Mungu. Ingekuwa kwa kutaja Mwenyezi Mungu na kwa kutotaja Mwenyezi Mungu pia hutulia, lakini aliposema ala, jua na kutanabahi, bidhikrillahi, maana yake alipotangulizwa bidhikrillahi ni kwa dhikrillahi peke yake na hakuna jambo jingine. Hakuna. Ukimsikia mtu mrongo kwambia mimi kiwa fana alayki kufa, hakuna break, mrongo. Alotuumba sisi ni Mungu, na Mungu ajua ni kitu gani chaweza kutupa sisi nini? Utulivu. Ukimsikia mtu akwambia mimi hutulia bila dhikrullah, huyo ni mrongo. Sababu Mwenyezi Mungu asema ala bidhikrillah, ni kwa dhikrullah peke yake tatma'innul qulub. Sasa wewe ikiwa Qur'ani haikupozi, Qur'ani haikutulizi stress, dhikrullah haikutulizi stress, wewe una stress, wewe una kiau, una wazimu haswa. Manake haiwezekani uwe na stress na umtaje Mungu na zisiondoke. Sasa lazima tuepuke mabaya kwa kupitia taa, hakuna njia nyingine. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi wanadamu tuna mahitaji. Ametuumba sisi mwili wetu wahitajia, wataka kula, wataka kunwa, una matamanio. Lakini akajalia haya haya matamanio ambao matakwa ya mwili wetu ambao kwamba wataka, kuna njia mbili ya kuweza kuyakamilishia huu mwili. Ima ufanye ala wifqi manhajillah, kula ule cha halali. Mwanadamu ahitajia kula ili apate nini? Afia. Ahitajia kufanya tendo la ndoa ili kubakie mbegu. Si nini utatukua uende ukate frijini kesho utoe kijana? Shati uwe na upate mwanamke na mwanamke akupate wewe mwanamume. Mwanadamu Mungu amemjalia ana tabia apenda ukubwa. Usisikie, hakuna asopenda ukubwa, usisikie. Sasa kuna ukubwa aina gani na kuna kuutaka aina gani? Sasa kula kwako wewe, je, wala halali? Unachokula kimestahiki kuliwa na wewe? Matamanio yako wayafanya ala wifqi manhajillah, kwa namna Mwenyezi Mungu atakavyo? Waoa kama mwanamke, waolewa. Dakhlak yaumian, income yako yaingia namna gani? Lazima uwe na income, lakini waipata namna gani? Kwa njia ya halali au wajiokotea tu wewe ndiani? Mgole mmoja alikuwa kazi yake kwenda kuiba msikitini. Yeye kazi yake ingia msikitini. Angalia saa nzuri ile, akanena, Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Fi baitillah, niko kwenye nyumba ya nani? Akhadha malullah, na haya mali ya nani? Mja wa Mungu. Umeingia nyumba ya Mungu, umetukua cha Mungu, kuna makosa? Jamaa kia saa hakuna. Nani huyo ya kufanya kazini? Siku ya pili, saa ya pili imekwenda. Siku ya tatu, saa ya tatu imekwenda. Siku hiyo akanena ngojea, utamuinda. Kaka jamaa na rungu la Kimasai zuri. Ule kia akaangalia kana, yo hakuna saa, ni speaker. Mwenyewe mwanzo hivyo hivyo. Humwambia Mwenyezi Mungu, mimi Abdullah, nyumba Baitullah, wal malu malullah. Ule bwana alitoa ile rungu akampiga akamwambia, wa hadha adhabullah. Ketu kutuibia tu. La, angalia wewe, income yako ni ya halali, watoto wako wawalisha halali. Sasa Vitu vya kawaida, lakini ndia kuzipata weza kuzipata kwa namna ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu na wewe kwako isiwe tatizo. Na kuna mwingine yuwapata kwa namna na wewe pia unavyopata, lakini kwa ndia ambayo kwamba kesho atajuta. Kwa nini ametafuta kwa njia kama hii? Kwa hiyo angalia, moja katika mambo ambayo kwamba ya Ramadhani imeletwa na tija ni kuweza kutengeza. Wewe wafunga, wewe wafuturu kwa halali, wafunga wewe wanunua cha halali, watuma halali. Wajua Ramadhani haikuja ila kwa ajili tuifanyie kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ikupe damu, yani ikupe kama pale mazoezi wafanya kwa ajili ya mechi, lakini si kwa ajili ya mechi hii tu ndo uendelee wewe ni mchezaji. Wajua na kitu tunachofeli ndugu zangu, wateni niwaambie sana, utasikia mtu bwana, mimi Ramadhani inshallah Ramadhani nataka nibadilike, na baada ya Ramadhani tujali utaonana baada ya Ramadhani. La, ile nia wewe umeshaifanya nini? Umeilimit. Tia nia, mimi kuanzia Ramadhani hii ndio basi. Lakini usinene mimi bwana kwa Ramadhani sitaki tena, kwa Ramadhani sitaki tena, baada ya Ramadhani inshallah tutaangalia hapo, ngoja tutoboe Ramadhani. Tia nia, Ramadhani ni starting point. Kikomo ni wapi? Inna ila rabbikal muntaha. Khalas, mwisho kwa Mungu. Khalas, wewe anza ni Ramadhani, lakini utasimama wapi? Huyui 100 mita ni ngapi? Tumepigwa firimbi, watatwende tu. Wate kuepuke moya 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 mpaka inna ila rabbika rujaa. Khalas. Lakini la, mimi natia nia uzuri bwana, inshallah kesho Ramadhani inshallah bwana, kila marafiki wewe bwana, mimi maskani sasa Ramadhani sasa hii mpaka lini? Mwezi tukiuona siku ile ya inshallah mtaniona. Na Mungu kuafikia, manake ana nia ya ikhlas, lakini nia yake ameitilia siku ayyamam ma'dudat. La, na kweli ayyamam ma'dudat, kweli akimaliza Ramadhani hurudi sasa times 2. Mmekumiss. Ha, lakini tia nia insha Allah Ramadhan ila mala nihaya, mpaka mimi insha Allah ndio basi, ndio basi, ndio basi. Talaqtuki thalathatan la raj'ata fiha, kama alivyonena Sayyidina Ali, ya dunia ghurri ghairi, mughuri mwingine mimi nimeshakuwa talaka tatu wala sikurudi tena. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati umekwisha. Muhimu namna gani tutaiandalia Ramadhani. Nimalizie maneno yangu kwa hili. Wajua kuna sahaba mmoja alikiitwa Saad bin Muadh. Saad bin Muadh, mimi huelezea sana hii ibara yake. Alikuwa kwa na ibara akisema, akinena thalathatun ana fihinna rajulun wa fima siwa dhalika ana wahidun minan nas. Watu watatu, mimi katika hao watu watatu najiona na mimi ni rajul. Na ukisikia rajul haimaanishi mwanamume, yamaanisha batal, extra. Kama kwenye Qur'ani ukiona kilma cha rajulu, rijalun, usiwe mwanamume, haikuja makusudiwa mwanamume. Rijalun yani abtal, sio maana mwanamume. Mwanamume katika Qur'ani huja dhakar, mwanamume. Lakini ukiona rajul ni mwanake mwanamume mwenye mambo ya kisawa sawa. Sasa nena katika watu watatu wenye tabia hizi, na mimi najihesabu ni... Lakini ikiwa hakuna tabia hizi, sijihesabu kwamba ni mume wa kisawasawa. Sema ehe. Wa kwanza, jambo la kwanza, asema jambo la kwanza, sijawahi kusikia hadithi yoyote yatoka kwa Mtume swalla sallam ila nikihakikisha ni kweli, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa. Je, mimi na wewe tuko hivyo? Mtume ametuambia man sama ramadhana imanan wa ihtisaba. Je, twaifunga Ramadhani imanan wa ihtisaba? Sayyidina Saad bin Muadh asema mimi sisikii hadithi yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila na yakini ni kweli. Swala liko kwangu mimi na wewe, ni kweli Mtume amenena man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi?
Ni kweli mimi na wewe tuna madhambi? Kama tuna madhambi haya tuifunge. Tuifunge Ramadhani ambayo kwamba tuna madhambi, tutarajiwa kufunguliwa katika nini? Kusamehewa katika nini? Madhambi yetu. Mtu wa pili asema wama sallaitu salatan, sijaswali swala nikazungumza na isokuwa ninayemswalia. Mimi nikiswali najua naswali kwa ajili ya Mungu, mimi nazungumza na Mungu wangu tu. Haya, jambo la tatu asema sihudhurii janaiza ila hufikiria yeye huambiwa nini na yeye hujibu nini yule maiti. Heo watu watatamka UDA na sijui chama na Azimio au mipira ndani ya janeza. Bali wanaume tumefika hadi jamani ya kusikitisha. Mimi kuta wanaume huzungumza zipindi kwenye janeza. Salala. He, wanaume huuliza na zipindi. Jana sikuwahi mimi kukiona bwana, kilikuwaje kile kipindi? Nani sijui nani nani wanaume. Haya ilikuwa mambo ya kike. Mwanamume huoni haya wewe kuna na mimi na kipindi changu? Jamani ni wanaume tumezidi. Wallahi tumeshika kamba, wanawake wako nyuma yetu sasa. Anena mimi sihudhurii janaiza ila huwafikiria yuambiwa nini na yeye yuwajibu nini. Jamani janaiza bado latuweza kutukususha, tukazungumza siasa, tukazungumza mipira, tukazungumza sinema. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kitu gani kitatuedhea tena kiwa janaiza halituedhei? Zamani watu, mimi nakumbuka tulipokuwa vijana, janaiza likipita maduka yote hufungwa na mtu kama amesimama aina matini kwa heshima, yani kila mmoja mwili. Lakini siku hizi mtu yuko na nkufa hoyo miskini haya. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo mimi na wewe tumesikia hii ni hadithi ya Mtume, twaitukulia vipi? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.